Ya pili, njia ya pili inayochelewesha, njia ya pili inayochelewesha, kucheleweshwa kunakotokana na Mungu. Kucheleweshwa kunakotokana na Mungu. Hapa kucheleweshwa kunakotokana na Mungu lazima nikuelekeze vizuri. Usije ukasema kwamba hapa nimechelewa hapa kwa sababu kunatokana na Mungu. Lazima ujue kutofautisha kwamba hapa nimecheleweshwa kupata division 1, kuwa pale juu pale. Je, ni kweli ni Mungu? Ni Mungu amekuruhusu wewe ukae hapo kwamba nitafika tu, ngoja tu. Uliye juu umngoja wapi? Unakubali? Wangapi wanakubali na methali hiyo? Mimi sijasoma Kiswahili. Haya, wanaokubaliana na hiyo methali? Ambao wakubaliana na methali hiyo? Hivi ni kitendawili, ni methali? Ni methali. Aliye juu mngoje chini, ni methali au ni kitendawili? Haya, ni methali. Haya, umngoje wapi? Atashuka. Asiposhuka umfuate. Mimi nadhani walikosea methali. Aliye juu mfuate huko huko juu. Wanasema aliye juu ngoja na ngoja, mfuate kwa sababu anapanda division huko juu kule, wewe unaendelea kusosa, mfuate tu. Utakuja chini hapa. Sio hivyo. Kuna kucheleweshwa kunakotoka na Mungu. Hebu naomba, wakati mwingine Mungu anahusika kukuchelewesha kupata mahitaji yako kwa namna yake mwenyewe. Wakati mwingine Mungu anahusika kukuchelewesha kupata mahitaji yako kwa namna yake mwenyewe. Kwa namna yake mwenyewe. Kwa namna vipi? Kutoka, soma Kutoka 13 mstari wa 17 18. Soma Kutoka hapo 18. Kutoka 13, 13 mstari wa 17. 13, 17, 18. Lakini sura ya 13 mstari wa 17 na wa 18. Mstari miwili tu. Hebu soma hapa tutambue kitu fulani hapa. Kunakotokana na nani? Na Mungu. Nimesema wakati mwingine Mungu yeye mwenyewe anahusika kukuchelewesha kupata mahitaji yako kwa namna yake mwenyewe. Sasa hapo kumbuka kuwa hapa tunaona wana wa Israeli walipotoka wapi? Kwa Farao. Walikuwa wanaongozwa na Mungu. Wana wa Israeli walipotoka kwa Farao walikuwa wanaongozwa na Mungu. Hao wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu. Kama wewe saizi chochote unachokifanya unaongozwa na nani? Na Mungu. Lakini Mungu huyo huyo anasema mstari wa 17. Mstari wa 17 tunamwona Mungu hakuwaongoza kwenye njia ya Wafilisti au maadui. Mstari wa 17, hebu soma 17 pale. 17 tu.
17.
Anasema ijapokuwa ilikuwa ni karibu sana kufika. Yaani ile njia hakuwapeleka kwenye njia ile ya nini? Ile kwa njia kwa Wafilisti, ile ijapokuwa ilikuwa karibu. Yaani maana yake kwamba hapo ilitakiwa wanakoelekea ilikuwa hapo hapo mlangoni hapo. Apite tu hapo mlango huo wazi huu mlango. Niseme hivi, huu mlango sio unaona uko wazi huu. Itakuwa ende hapo nje. Lakini Mungu anajua kabisa kwamba huku kuna huu hapa ndio tutakuwa pita hapa. Kaona ni karibu. Akaamua sasa. Yaani ili uende hapa, utoke hapa, uzunguke uje ufike hapa. Ndio kwa maelezo yake. Hebu soma tena.
Tasoma.
Yaani mlango uko hapa, wewe uzunguke ufike hapa. Kwa nini? Ehe. Kwa nini Mungu akucheleweshe?
Neno la Mungu linasema.
Kwa nini akucheleweshe? Wakati huu mlango unapita tu hapa lakini anakuzungusha. Na ndivyo tunavyozungusha. Kuna namna Mungu anafanya hivyo kwa namna yake mwenyewe. Hebu soma nasemaje hapo? Eh?
Neno la Mungu linasema 17, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti,
Aha. Ndio. Ndio. Hakuongoza, eh?
ijapokuwa ilikuwa ni njia ya karibu.
Ilikuwa ni njia ya karibu. Anaona kabisa kwamba hapa ndio pa kwenda. Yaani wewe madhabahu iko huku ili uende kukaa huku, uzunguke. Yaani utakuwa utoke hapa mimi nilipo, niende moja kwa moja hapa. Lakini baada yake niende nitoke mlango ule pale, nizunguke kule nje, nije niingie hapa ndio ni kwenda niende hapa. Unaona kitu kifanyika? Ijapokuwa ilikuwa ya karibu, eh?
Maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Mungu mwenyewe kwa namna yake mwenyewe yeye anaona. Inawezekana wewe unafanya haraka